Ndoa za wake wengi ukizijadili, usijadili ukaa upande mmoja, na hasa nyie kina mama, mkitaka kuzungumza ndoa za wake wengi, usizungumze ukiwa umekaa upande mmoja. Kaa pande tatu au pande nne au pande nane, lakini usikae upande mmoja. Kwanza jadili ndoa za wake wengi ukiwa wewe ni mke umo ndani ya ndoa, mume wako ataka aoe. Jadili hivyo kwamba hii ndoa mume wangu ataka aoe, unajadili hilo. Alafu unageuka tena, jadili kwamba wewe wataka kuolewa, anayekuoa na mke mwingine. Jadili hivyo. Ya kwanza unajadili wewe mume wako atakaoe, na unayapima yale maumivu. Chambile cho wenyewe kanchukulia mume wangu, maana yule mume ni kama mzigo, yule mume ni kama bidhaa, utadhani ni mwehu mmoja hivi ambaye anamilikiwa. Sasa mpaka mgawe, yani mpaka afanye mgawe, chukua huyo mwanamume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana hata akitaka kuolewa za kuulizwa, wewe unataka kuchukua mume wa mtu wewe? Kumbe yule mume ni mali ya mtu kumbe. Kwa hiyo kwanza unajadili wewe ndiye mwenye mume, mume atakaoe tena. Pili unajadili wewe wataka kuolewa na mwanamume ambaye ana mke mwingine. Unajadili huku na huku. Utakuwa mwadilifu sana ukijadili hivyo. Zimeleweka mbili hizo. Sasa mimi baadaye nitawachia fursa ili muulize na mjadili. Tuangalie tatizo liko wapi. Kwanza jadili ukiwa wewe ndiye mwenye mume, alafu mume atakaoe mke mwingine. Pili, jadili kwamba wewe ndio wataka kuolewa na mwanamume ambaye huyo mwanamume umempenda kweli, lakini ana mke mwingine. Yaani jadili huku na huku. Hizi mbili zimeleweka, nataka ndio ya tatu. Katika hili siwezi kwenda mbele mpaka tu tunaangalia moja moja. Tatu, jadili wewe ni familia ya huyu binti mwenye mume ambaye mume atakaoe kwingine. Wewe ni familia. Labda huyu binti ni mwanao wa kuzaa, au huyu binti ni dada yako, au ni mdogo wako, au shangazi yako. Mume atakaoe kwingine, yani wewe kwa upande wa familia ya huko. Ukimaliza geuka tena, wewe ni mwanafamilia ya mke mpya ambaye mume anataka kuolewa kule kule ambako kuna mke mwingine. Sasa tuangalie hawa waganga wanapata wanawake kwenda kuzuia uke wenza kwa kukaa upande gani? Maana hizi pande ziko mbili. Maana mwanamke kama hajui uchawi ni wakati mume atakaoe na anaelekezwa juu ya bingwa anayeweza kuvunja hiyo ndoa, basi hapa anaweza akatoa kila kitu. Lakini kabla ya kutoa kila kitu ajiulize yuko upande gani. Kwanza anakaa upande kwamba yeye ndiye mwenye mume. Pili, anakaa upande yeye ndiye anayetakiwa. Tatu, anakaa upande yupo katika familia ya mke ambaye mume atakaoe kwingine. Nne, yupo katika familia ya mke ambaye atakaolewa na mwanamume, yule mwanamume ana mke mwingine. Tumgawe mama hivyo, yani mwanamke tumgawe, ili huyu mwanamke akiambiwa wanawake bwana hawataki uke wenza, tumgaie upande kwanza, akiwa upande gani? Mpaka hapo tuko sawa? Ili mwanamke asije akajadili udhaifu wa mume wake yeye akaona wanaume wote ni dhaifu, sio sawa. Wala asije akajadili umakini wa mume wake yeye akaona wanaume wote ni makini, sio sawa. Ya lazima awe hivi, mizani iende sawa, mizani. Hapo ndio mahala ambapo unaweza ukawa mwadilifu na kuangalia hili tatizo lina nini, mbona limekuwa kubwa wakati si kubwa, wakati ndoa za wake wengi ni kitu muhimu sana, kuna nini?
Nimegawa mimi mara nne, mara nne nimegawa. Maana kama sijaeleweka, niko tayari niulizwe mapema kabla ya kwenda mbele, kwamba mwanamke wa Kiislamu ajigawe maeneo manne. Eneo la kwanza, alete picha kwamba mume atakaoe mke mwingine. Eneo la pili, alete picha kwamba yeye atakaolewe na mwanamume, ila huyo mume, yule mume ana mke mwingine, yani yeye ndiye ataka kuingia. Eneo la pili, alete picha huyu mama kwamba yeye ni familia ya huyu binti ambaye mume atakaoe kwingine. Kisha alete picha nyingine kwamba yeye ni familia ya binti ambaye atakaolewe, lakini huyo mume huyo ana mke mwingine, ili huyu mama huyu awe mwadilifu, mizani yake iwe na uadilifu. Katika tatizo kubwa katika swala la uke wenza ni mama zetu kukosa uadilifu. Sehemu hii ni muhimu sana, na Uislamu unasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu. Kuwa mwadilifu mtu kunamsogeza karibu na uchamungu. Kwamba je, huyu mama huyu anayemchukua mwanaye wakashirikiana kutafuta wachawi ili maana yake huyo mkwewe asiongeze mke. Je, mama huyu huyu binti yake akiposwa na mwanamume ambaye ana mke mwingine, je, mama huyu atashiriki uchawi ili yule mwenye mke mwingine asioe akamuumiza mumewe? Ni huyu huyu? Au akiwa upande mmoja anazuia, upande mmoja anaachia? Sasa uadilifu uko wapi? Sasa hapo na mahala pa kujadili ndoa za wake wengi hapo hapo. Na je, sababu, kuna wakati mwanamke mume atakaoe mke mwingine, na mwanamke ana sababu za msingi kabisa kwenye hilo. Je, mwanamke huyu sababu zake za msingi zinalingana na mwenzake mwingine sababu za msingi? Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake wale waume zao posho tu ya pale nyumbani ni tatizo, alafu mwanamume atakaoe mke mwingine. Lakini kuna wengine posho ipo, kila kitu kipo, ila asema sisi katika uke wetu hatuolewi uke wenza sisi. Sisi bibi yangu hana uke wenza, bibi yake hana. Mimi nitie uke wenza mimi mkosi huo na uwezapi? Mimi siwezi mkosi wa aina hiyo kwa kiburi. Eti yeye hawezi uke wenza. Sawa, huwezi uke wenza, lakini je, ndio Uislamu huo? Huwezi uke wenza kwa mila za kwenu au huwezi uke wenza kwa Uislamu? Kwani Uislamu sio kuswali tu? Kwa narudia kusema tuligawe ili swala pande nne, alafu tuangalie tatizo liko wapi. Je, sababu zinalingana? Kwa nitatoa fursa baadaye kujadili sababu. Nieleze uzuri sasa. Uluzi. Sababu ya kwanza ya uzuri wa ndoa za wake wengi. Sababu ya kwanza, nyie mama zetu hampendi mtoto wako wa kiume ndoa ya kwanza aoe mwanamke mkubwa. Wewe mwenyewe upendi kimaumbile tu. Nadhani pengine wanawake 100 labda mmoja ndiye anaweza akapenda au wawili, lakini wanawake ambao ndio nyie mama zetu hampendi watoto wenu wa kiume ndoa ya mwanzo awe mke mkubwa. Yaani ndoa ya mwanzo ya kijana wako akaoe mke ambaye kaachika au mke ambaye kafiwa, nyie hampendi hivyo. Na wanawake nao wanafiwa, wanaachika, wanafiwa, wanaachika. Na wengine hawakufiwa, hawakuachika, wamechelewa kuolewa. Pia bado mwanamke hapendi kijana wake wa miaka 27 akamwoe mwanamke wa miaka 45, hapendi. Kwa wanawake wako watatu, Kuna aliyefiwa, kuna aliyeachika, kuna mwenye umri mkubwa. Sasa nani atawaoa hawa? Hawa kitakachowasaidia ndoa za wake wengi. Akitaka amngojee, yani huyu mwanamke ambaye kafiwa kwetu au anaomba dua na mwanamke mwenzake naye afiwe, ili huyu ambaye kafiwa na mume huku kule nako afe mwanamke.
Ili yule mwanamume awe kafiwa na mke aje amuoe mwanamke ambaye kafiwa na mume, sio taratibu? Yaani waje waoane watu ambao kila mmoja kafiwa, huyu kafiwa na mke na huyu kafiwa na mume, ndio waoane. Hiyo matching, hiyo huo mchanganyiko unaupata wapi ya Rabbi? Lakini huyu mwenye mke wake atakaoe mke mwingine akamuoa mwanamke ambaye kafiwa, uwezekano wa kuoa upo. Kaachika, uwezekano wa kuoa upo. Kawa na miaka mingi, uwezekano wa kuoa upo, akiwa ni mke wa pili. Lakini ni mke wa kwanza, ni nyinyi wenyewe ndio mnaosema, kwani wewe kwenda kuoa mtu ambaye kishaachika ndio nini? Kwa wanawake wameisha. Kama utaoa utaoa baadaye, lakini ndoa ya mwanzo mimi sitaki. Ndoa ya mwanzo mimi sitaki. Nataka nicheze harusi mimi. Nataka nicheze harusi. Kwa maana ya kwamba atakacheze harusi ya mwanawe mpya. Nani atawaoa wanawake waliofiwa? Nani atawaoa wanawake walioachika? Nani atamuoa mwanamke mwenye umri mkubwa, wakati nyinyi wenyewe mtoto wenu akitaka kuoa hamuwataki hao? Nusura yake ndoa za wake wengi. Hiyo pointi ya kwanza. Baadaye nitasema mtu aulize baadaye, sababu ni mjadala. Njia ya pili ya uzuri wa ndoa za wake wengi, kuna wakati kijana ana chaguo lake. Kuna wakati kijana ana chaguo lake, lakini taratibu za wazazi hawakubali chaguo la mwanzo. Kijana akasoma shule, pata mwanamke chaguo lake na anampenda sana, lakini wazazi wasema hapana, utaoa kwetu sisi. Kwa hiyo huyu aenda kuoa mke mwingine ambaye kapendwa na wazazi, lakini roho yake anayo yule. Njia pekee hapa ni kufungua milango, yule aolewe mke wa pili. Yule ambaye alikuwa mke wa mwanzo kwenye kupendwa kaanza kupendwa mwanzo kwenye kupendwa, ila kwenye kuolewa kaolewa akiwa mke wa pili. Vinginevyo kuna mlango wa uzinifu uliofunguliwa hivi sasa, mlango mkubwa sana, ni kwamba kijana hakustahamili kwa binti aliyemzoea kwa miaka, ndiye anayezini naye, na huyu mke aliyepewa na wazazi kamfanya mke wa kupumzika tu, lakini penzi lake kwingine. Njia pekee hapa ndoa za wake wengi itanusuru, sababu tayari roho yake haiko hapo. Njia ya tatu katika ndoa za wake wengi, umwangalie kijana kamuoa mke aliyoajiriwa, kamuoa mke aliyeajiriwa, mke kaajiriwa. Asubuhi kila mmoja anajipanga kwenda kazini, mama ajipanga na baba ajipanga. Sasa huyu kijana huyu, wewe mama ukiumwa ndapi? Wewe mama ukiumwa kwenda nyumbani kwa mtoto wako wa kiume ambaye kaoa mke kaajiriwa. Narudia, geuza kwamba mtoto wa kiume wewe kaoa mke huyu mmoja na huyo mke kaajiriwa. Ukifika nyumbani utamkuta dada wa kazi au utaelekezwa funguo ziko chini hapo kwenye taulo hapo, kuna kitu kinaning'inia, ndio funguo ziko hapo. Sasa we mama wenda pale unafungua mlango, ndio mwanao alivyo, ana mke mmoja. Njia pekee huyu aoe mke wa pili. Huyu mke wa kuajiriwa akae naye kwa sababu ana msaada wake, na huyu mwingine mama nyumba ndio utakayefikizia wewe. Maana ana wake wawili huyu, hawezi kuwa na mke mmoja kwa sababu ni vice versa. Ni wenyewe mama zetu, unapenda ukifika nyumbani mkute mkweo, alafu akuengeenge akuenzi, utadhani mwana wa kike anakuenzi hivyo. Maana katika jambo la ajabu la mamama anavyotaka kuenziwa na mkwewe wa kike, utadhani binti yake yeye anamuenzi hivyo, lakini haya. Sasa kaenda nyumbani kakuta nyumba ni tupu, atamuita mwana, wewe mwanangu, wewe nini wewe? Mi baba yako aliponioa nilikuwa namhudumia, asubuhi naangalia nguo zake, tulikuwa maskini lakini tunapika. We leo baba 200 unayo, uje ukae na mke ambaye asubuhi enda kazini. Mwanangu huna raha, maskini mwanangu. Anaanza huyo, anaanza huyo, mwanangu huna raha. Mwisho kijana enda wa mke wa pili hakujiandaa.
Umeelewa? Lakini tumwambia mapema sisi, njia ya pili, njia ya kurahisisha hapo ni kijana kuoa mke mwingine ili kuweza kuondoa tatizo la huyu ambaye anafanya kazi, kaajiriwa, anafanya kazi. Sababu hizi ziko nyingi sana. Sababu hizi ziko nyingi sana. Kuna baadhi ya wanaume wameajiriwa na kazi zao ni kuhamahama. Mara mtu yuko Mbeya, mara Sumbawanga, mara Iringa, mara wapi. Watoto hawezi kusoma katika maisha kama hayo. Yabidi huyu awe mke mwingine huyu, ili apate mke wa kuhamahama naye, na awe na mke wa kutulia ili asomeshe watoto. Bila hivyo hawasomi watoto. Mtoto hawezi kusoma leo shule hii, kesho baba kahamishwa anahama naye, kesho baba kahamishwa anahama naye. Haiko hivyo. Faida ya wake wengi hiyo. Unakuja kuangalia tena, unakuja kumuona mume anaishi na mzazi wake. Mume mazingira yamemlazimisha kuishi na mzazi wake, na mke hajui kuhudumia wazazi. Sasa afanyaje huyu? Amuache awe mke mwingine? Maana alipomuoa huyu mkataba wa kulea wazee haukuwepo, na ameonekana kulea hawezi, anafanyaje? Na bahati nzuri we mama, wewe uko tayari kusema kwamba kwani huyo baba anayekaa na wazee wake ya Rabbi atafuti mahala? Hayo unayasema wewe kwa sababu alilelewa mwenzako. Ukilelewa wewe hutafuti mahala, wewe unakaa hapo hapo. Ukilelewa wewe, ikiwa wewe ndiye umwae, utapenda ukae na mwanao. Mwanao umemlea, umepika vitumbua, umeuza kuni ili mwanao asome. Leo mwanao ana uwezo eti wewe uondoke kwa sababu pana mkewe? Huwezi. Kwa ndoa za wake wengi hakuna eneo utaziangalia. Lakini sasa ziko changamoto. Nataka nifunge hapo ili nitoe takriban saa zima kwa ajili mniulize. Saa 6 kamili muhadhara utaisha. Nataka nitoe takriban saa zima. Tatizo la kwanza ambalo limechangia kuharibu hii ndoa za wake wengi ni wanaume wengi kupenda kuoa mwanamke ambaye amezini naye. Hili jambo limeharibu sana. Mwanamke ambaye ameshaanza kuziniwa kabla ya kuolewa kwenye ndoa, akija kuwa mke wa ndoa ni kwamba ule ugomvi hauishi, na atakuwa huyu mwanamume kaharibu taratibu. Kwa tatizo hili tuwaambie vijana wa kiume, ukitaka kuoa mke wa pili oa, lakini sio kwanza uzini naye ugomvi uingie alafu ndio uje uoe. Hiyo hapana, inaharibu sana. Kwa changamoto ya kwanza, tatizo la kwanza ni baadhi ya watu wengi kupenda kumuoa mwanamke baada ya kufanya naye machafu mengi. Hili ni jambo baya. Saa nyingine wanawake huwa wanagombana na yule mwanamke kabla hajaolewa, wanatukanana, wanakashfiana, baadaye mwanamume ajaruka, mimi nishamuoa yule. Yupi? Nishamuoa, kwani mpaka niulize? Sasa shangaa huyu yule ambaye juzi kantukana, yule yule, kwa sababu Uislamu wasema kwanza Mungu mwenyewe kaanza na wawili. Agenda haiko huko, agenda ipo kwanza ni yule ambaye twatukanana juzi, tayari jambo limeharibika. Kasoro nyingine, baadhi ya wanaume wengi akitaka kuoa mke wa pili ni mpaka auze kashfa za mke wa kwanza kumwambia mke wa pili. Kwa anakuwa yule mke wa pili anajua aibu zote za mke wa kwanza, na mbea ni huyu huyu, ya yule mbea hatafutwi, ni yeye mwenyewe ndiye anayechukua yule, mimi nataka nikuoe wewe mke wa pili, kwa sababu yule wa mwanzo ana kasoro kadha kadha kadha, na nikisha kuoa nitakaa naye kwa sababu ya watoto tu, lakini ikibidi naweza hata kumwacha yani. Hiyo roho yangu hata haipo, sijui kwa nini. Sasa huyu mke mpya badala ya kujua huyu mwanamume ni mbea, na kama anavyofanya umbea leo atafanya umbea siku nyingine, yeye amuona mtu wa maana. Tena kama siku hakufunguliwa CD anaiwasha yeye. Vipi nyumbani, salama huko? Salama gani? Ah, basi tu bwana, mimi nimepoa na wazazi tu yule. Bwana mwanamke bwana hata kupika tabu. Ah, huyu anafurahia maneno yale. Maneno hayo ni haramu. Kwanza ni kusengenya, Pili ni kutoa aibu za ndani. Maana wako ambao wanatoa aibu za ndani mpaka inafikia mahala kazi tu yule. Bwana mwanamke bwana hata kupika tabu. Ah, huyu anafurahia maneno yale. Maneno hayo ni haramu. Kwanza ni kusengenya, pili ni kutoa aibu za ndani. Maana wako ambao wanatoa aibu za ndani mpaka inafikia mahala huyu mwanamke hana alichobakishiwa katika aibu zote, kaambiwa mke mpya, na mke mpya anafurahia, anaona eti huyu ndio mwanamume wa maana anayeuza aibu. Kumbe ilikuwa hiyo iwe kasoro, mwanamume akileta aibu za mke wa kwanza tu, ah, oh, pole sana bwana, kupata mtihani wewe kupata mke wa aina hiyo, watakiwa ule umwepuke, si mwanamume, kwa sababu kama anavyotoa aibu zako za mke mwenzako ndivyo atakavyobeba. Man namma laka namma alaik, man namma laka yanum alaik. Warabu na methali yayo, mwenye kukusengenyea atakusengenya nawe, mwenye kukusengenyea atakusengenya nawe. Sasa wanawake wana kawaida ya kufurahia aibu za mke mkubwa, anafurahia, na yule mwanamme akitoa zile aibu anajisikia raha. Kumbe yule mwanamme ni tabia yake ile ya kutoa aibu. Sasa ndoa za wake wengi zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume si mwanamume kwa maana ya mwanamume madhubuti. Sasa zile aibu anazotoa zinaharibu. Hii njia ya pili ambayo changamoto. Njia ya tatu, mazoea. Mazoea ya wanaume asilimia zaidi ya 90, akioa mke mpya anamdhalilisha mke wa zamani. Sasa kichwani kwa wanawake ile picha imejaa ile. Kwa ile siku mwanamume asema kaoa, tayari mwanamke huyu ana hofu na nyumba yake. Na ndipo watu hapo panapoanza uchawi. Uchawi unaanzia hapo kwamba hii nyumba oh, hiyo inavunjika sasa, kaoa huyu inavunjika sasa. Kwa mwanamume madhubuti atakiwa aoe kwa kiwango ambacho huyu mwanamke anaendesha maisha yake kawaida mpaka mwisho mke mpya aulize, haya, kwa nini umenioa? Kumbe ulikuwa bado unihitaji. Kwa sababu yeye kazoea yule mke mpya atengeneze ule upya ili kumdhalilisha mke wa zamani. Sasa ile picha kwamba kila aliyeoa mke mpya kamdhalilisha mke wa zamani, ile picha imejaa kwa wanawake. Sasa ni CD ambayo kuiflash inachukua muda, na ndio maana yule akioa tu, oh, binti fulani, ndoa yako hiyo Mungu akusaidie. Kuna shekhe mmoja anaweza kukusaidia, mimi nitakupeleka. Basi hata kama mwanamke hajui wachawi atawajua kwa namba kwa sababu atamchukua wenzake ile kwenda kulinda ndoa. Kumbe ndoa hailindwi hivyo. Kwa huyu mwanamume, hii tabia ya kuwadhalilisha wanawake baada ya kuoa wake wengine imekaa kwenye akili, inaharibu hili jambo. Sasa nadhani hii iko upande zaidi wa wanaume, haiko zaidi kwenu. Nyie kwenu ni pale penye kuweka ahadi kwamba ile siku unaoa ndio siku hutopata usingizi wewe. Mawili, utaniacha mimi au utamwacha mke mpya wewe. Yaani hapa ndani hapa hamna hiki, hamna hiki, hamna hiki, hamna hiki, alafu ujifanye kuoa. Thubutu, oh, ujaribu. Na ni kweli yule akioa huyu anajua mbinu, aweza kamdai talaka saa 9 usiku, mtu kachoka taabani, ambaye amka, niwekee kitu changu, kitu changu kiweke pale. Sasa huyu akiamka tabia ya hasira, wanaweza kutukanana wakapigana, ibilisi akaingia kati, ndoa ikavunjika. Kwa ile picha ya mwanamke kusema mimi bwana, mimi siwezi kuolewa ndoa ya aina hiyo, angalie Uislamu, kisha naye muangalie binti yake. Na ile habari kama mila yetu sisi hairuhusu, mila yetu, we Muislamu una mila gani wewe nje ya Uislamu? Kwa nataka nizipunguze hizi ili nifungulie mjadala. Nataka nipunguze ili nifungulie mjadala, na nikifunga sasa hapa, huyu fundi mitambo hatutamruhusu kurekodi picha zenu na sauti zenu nyewe wake za watu, hatutaruhusu, ili muwe huru, mfunguke. Ili tatizo nini ni ili tulihubiri ili tatizo lipungue Ndoa ziwepo za wake wengi, ziwepo. Yule mume wako kama muona mzuri, Allah akulipe kheri, ndio wenzako nao wanamtaka basi. Si umemtengeneza chambilicho mwenyewe? Sasa mbona basi una kitu kizuri ambacho kibaki kwako peke yako? Na ukimuona mbaya, Waswahili wasema kile ambacho kwako ni kibaya wenzako wakitaka, tabu iko wapi? Unapozuia sana unafungulia milango ya zinaa. Hivi tunavyozungumza kuna milango ya zinaa imefunguliwa baada ya baadhi ya wanaume kukata tamaa ya kuoa, haiwezekani, wanazini tu. Zinaa ni kubwa. Nyinyi sio viongozi, hampati zile kesi, lakini sisi ni viongozi. Kuna mtu anazini, ile heshima yake hata haifanani ile heshima yake ukimtizama, lakini ndio ni mzinzi. Kwa nini hawezi kuoa? Kwa nini hawezi kuoa? Kwa sababu anajua shari ya mke wake. Maana yule mwanamke mume akioa anasaidiwa na ukoo mzima kupambana ile vita, ni ukoo. Sasa mwanamume ataweza vurugu ya ukoo? Hawezi. Sasa nataka nifungulie maswali juu ya ndoa za wake wengi na juu ya ndoa, na kwenye maswali hakuna aibu. Ndio maana huyu mtu wa kamera tutaishia naye sasa, tutaagana naye ili watu wawe huru kuweza kuuliza. Allah Allah, milango ya ndoa za wake wengi iwe wazi. Fungulieni milango mlioifunga kabla hamjapata adhabu ya milango hiyo kufungiwa watoto wenu. Maana nyie mmezaa, mwanao ajampata mtoto wa waziri, mtoto wa waziri, mwanao anapendwa na mtoto wa waziri, lakini mtoto wa waziri ana mkewe, tukuone uzuie. Mwanao hajapendwa na mtoto wa tajiri, lakini mtoto wa tajiri ana mkewe,